Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbirian, nimeipokea taarifa ya ongezeko la wagonjwa wa CORONA, taarifa ambayo tumeipata sekunde chache tu ambazo zimepita. Nikasema hii ni kwa ajili ya wanahasbirian kuhakikisha kwamba wote wanaipata na wote wanafahamu ni nini ambacho kinaendelea. By the way, kama ndo mara yako ya kwanza umetembelea hapa ndani ya HBTV na bado hujasubscribe, hakikisha kwamba umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza na alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kujipatia update zetu masaa yote 24. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Ikiwa ni mnamo tarehe 19 ya mwezi wa tatu mwaka 2020, tumezipokea taarifa za ongezeko la wagonjwa wa CORONA, taarifa ambazo ni juu ya ile ambayo tumeipata siku ya jana wakati Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa anatoa takwimu ya ongezeko la idadi ya wagonjwa wa CORONA mara baada ya mgonjwa wa CORONA wa kwanza kabisa kupatikana Arusha, Tanzania. Kwa mjibu wa taarifa ambayo tumeipata, cha kwanza ningetamani mtambue ya kwamba wagonjwa wa CORONA walikuwa ni watatu siku ya jana, ambapo mgonjwa wa kwanza alikuwa ni mwanamke ambaye iligundulika kwamba anaumwa ugonjwa huyo, lakini kadri muda ambavyo ulikuwa ukizidi kusonga, wagonjwa wengine wawili pia waliweza kupatikana, ambapo mgonjwa wa kwanza alikuwa amepatikana Tanzania visiwani, nikimaanisha katika visiwa vya Zanzibar, lakini pia mgonjwa mwingine akawa amepatikana jijini Dar es Salaam, ambapo naye pia alikuwa ni mgonjwa ambaye kwa namna moja ama nyingine aliweza kuthibitika kuwa na huo ugonjwa wa CORONA akiwa na umri mkubwa kidogo. Sasa unaambiwa sekunde chache ambazo zimepita, HB Media tumeipokea pia taarifa nyingine ya ongezeko la wagonjwa, ambapo unaambiwa wagonjwa wengine tena wamepatikana. Tena wagonjwa wengine wamepatikana jijini Dar es Salaam na kuweza kuifanya idadi ya wagonjwa kuongezeka maradufu tofauti na vile ambavyo mwanzoni ilikuwa. Mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye barua ambayo tumeipokea, barua ambayo inathibitisha ongezeko la hao wagonjwa wa CORONA kwa namna ambavyo wao wameweza kuiwakilisha. Naomba nikusomee moja kwa moja kila ambacho kimeandikwa kwenye hii barua. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Taarifa kwa umma. Taarifa ya wagonjwa wapya waliothibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya CORONA, yani COVID-19 nchini, COVID-19 nchini. Ndugu wananchi, ninapenda kutoa taarifa ya mwenendo wa maambukizi ya virusi vya CORONA, yani COVID-19 COVID-19 nchini katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita baada ya taarifa yangu ya jana. Wagonjwa wapya wawili wamethibitika jijini Dar es Salaam kuwa na COVID-19 na hivyo kufanya jumla ya wagonjwa waliothibitika nchini mpaka sasa kufikia wagonjwa 6, ambapo mmoja ni yule wa Zanzibar aliyetolewa taarifa jana. Mchanganuo wa wagonjwa hao wapya wawili ni kama ifuatavyo. Mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 40 aliyesafiri nchi za Uswizi, Denmark, Na Ufaransa kati ya tarehe 5 Machi 2020 hadi tarehe 13 Machi 2020 na kurudi nchini mnamo tarehe 14 Machi 2020. Mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 40 aliyesafiri Afrika ya Kusini kati ya tarehe 14 Machi hadi tarehe 16 Machi 2020 na kurejea nchini usiku wa tarehe 17 Machi 2020. Wahusika wote wametengwa, yani isolation, na hali zao zinaendelea vizuri na juhudi za kufuatilia watu waliokuwa karibu na wagonjwa waliothibitika kuwa na COVID-19 yaani contacts zinaendelea. Hadi sasa jumla ya watu 46 wanafuatiliwa jijini Arusha na watu 66 wanafuatiliwa jijini Dar es Salaam. Asanteni sana. Imesainiwa na Ummy A. Mwalimu MB, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Machi 19, 2020. Mwana HAS-BLLION. Na hiyo ndo taarifa na ndo barua pia ambayo imebidi tuisome hapa HBTV ili muweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea Tanzania, lakini pia mpate kugundua namna ambavyo inabidi tuanze kuchukua tahadhari juu ya kile ambacho ni tishio la dunia. Lakini inasisitizwa usipaniki, chukua hatua stahiki, fuatisha kila ambacho unaelekezwa, lakini pia hakikisha ya kwamba unakuwa salama salmini kwa kila jambo na kwa kila eneo ambalo wewe unapita. Epuka kukutana na mkusanyiko wa watu mahali popote pale. Epuka kujihusisha na masuala ya kupiga chafya tena mbele za watu bila kufunga ama kufuatisha utaratibu ambao umeelekezwa. Epuka kuwasalimia wale ambao unawapenda kwa mkono. Hakikisha maelezo yote na maelekezo ambayo yameshatolewa unayafuatisha kwa namna moja ama nyingine. Jana tulipata airtime ya kuweza kuisikiliza voice ya mwathirika wa virusi vya CORONA kwa mara ya kwanza. Nadhani kama ulipata airtime ya kuweza kusikiliza ile audio, basi wewe ni mwana HAS-BLLION. Lakini kama bado hujapata airtime ya kuweza kusikiliza nini ambacho kilikuwa kinaendelea, nadhani pia itabidi niwaache kwa namna hii hapa. Lakini nikusisitize, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili upate update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.